Katika utaratibu mpya wa kipindi cha Sports AM kuanzia mwezi huu Septemba tunakwenda hewani saa 2:30, na hiyo ni kuanzia mwezi huu wa Septemba, na tunamaliza kipindi saa 4:30, kwa maana tunakuwa kwa masaa mawili na wewe hapa, na hii ni kila Jumamosi na kila Jumapili, lakini tu ladha za vipindi hivi kwa maana ya Sports AM Jumamosi na Jumapili iko tofauti kidogo. Sports AM ya Jumapili inabakia kuwa Sports AM kongwe, ingawa muda tu kidogo umepungua. Awamu ya kwanza kama kawaida ni mahojiano na miongoni mwa malegend ambao waliwika katika soka ama medani ya michezo kwa ujumla hapa nchini Tanzania. Na leo hii nitakupa 2 in 1, kwa maana ya kwamba nitakuwa na mwanasoka na baadaye nitakuwa boxing legend. Na katika awamu hii ya kwanza nakumbusha turejea miaka 1980 katikati hapo, kati ya 84 mpaka 86, club ya Simba forward line yake ilikuwa ina wakali wengi wengi, na kulikuwa kuna kijana ambaye aliibukia hapa jijini Dar es Salaam akaingia kwenye kikosi cha Simba wakati ule wakiwepo pale kina Innocent Haule, kina Zamueli Mogela, kina Fuendo walikuwa wanaondoka ondoka. Alitokeza kijana mwingine ambaye alikuwa na kipaji. Jina lake alikuwa anaitwa Muhammad Ibn Ali, Muhammad Ibn Ali Ibrahim maarufu Muhammad Bob Chopa, na kwa kipindi chote anasukuma gozi hapa nchini Tanzania kuanzia Sigara, Simba, Ndovu ya Arusha na Majimaji. Watu walimfahamu tu kama Muhammad Bob Chopa, lakini jina lake halisi ni Mohamed Ally Ibrahim. Hapana shaka asili yake ni visiwani Zanzibar, ingawa ameibukia hapa Dar es Salaam. Ni mzaliwa wa Kariakoo, Dar es Salaam, na amecheza Tanzania bara muda wote pamoja na timu ya taifa ya bara na ya Muungano. Chopa, habari za asubuhi bwana.
Nzuri nzuri nzuri.
Kwa generation ya wapenzi wa kabumbu miaka ya 80 watakuwa wanakukumbuka, lakini kwa vijana wa zama hizi akina Ali Kamwe, Hashim Ibwe, kina Zaka za Kazi, umeona kina Ahmed Ally, hata kukusikia wengine hawajawahi kukusikia.
Eh, hajawahi.
Lakini kwa wakongwe kama kina Swed Mwinyi, kina Hasani Mvula, Barwan Mhuza wanakukumbuka vizuri sana ukisukuma gozi pale kwenye klabu ya Simba wekundu wa Msimbazi.
Ndio sana, ndio.
Kwa faida tu ya generation ya sasa hivi,
Mhm.
tungependa kupitia kidogo historia yako, na ndo kama ambavyo inasema wewe ni mzaliwa wa mtaa wa Udoe, au sio bwana?
Ndio.
Kariakoo.
Ni Kariakoo.
Lakini unaonekana kwa lafudhi yako ni kama una asili ya kisiwani Unguja hivi.
Mimi kwetu Kilwa.
Kilwa.
Kilwa Kisiwani.
Aha. Kilwa Kisiwani. Aha, sawa sawa.
Asili yetu.
Kwa kina Karibu Mzinga huko.
Mhm.
Sawa sawa. Vizuri sana. Na juzi uliangalia mechi ya Taifa Stars wanacheza na Algeria.
Sikubahatika kuiona,
Kwa nini? Umeme ulikatika?
umeme ulikuwa umekatika.
Ah, pole sana. Lakini taarifa unazo, wamefuzu AFCON.
Nazo
Umezipokeaje?
nimefurahi, nimeona wamejitahidi vijana
Enzi zenu nyinyi kufuzu AFCON ilikuwa ni maji marefu.
sana.
Kwa nini?
Unajua kipindi kile timu yetu ya taifa ilikuwepo nzuri, sema ilikuwepo kuna changamoto tu, baadhi ya changamoto zilikuwa zinatufanya tushindwe, lakini wenzetu kina Tino walifanikiwa mwaka 79.
Sawa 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 sawa. Na baada ya kina Tino ndo nyinyi mkashindwa miaka yenu ile.
Sisi tukashindwa.
Mlishindwa, wakaja na wengine na wengine wakashindwa.
Na wengine wakashindwa.
Hatimaye hawa vijana wa sasa hivi wameweza mara mbili ndani ya fainali tatu.
Ndio, ndio.
So ni record na ni jambo la kujivunia kabisa.
Sasa
Sawa. Umezaliwa mtaa Udoe Kariakoo Desemba 25 mwaka 61.
ndio, ndio
Sasa hivi wewe ni babu mwenye miaka 61, lakini bado msela, naona makalcha, New Balance, unaitwa unyama mwingi.
ya eh, eh, eh,
Au sio? Bob Chopa unyama mwingi.
Ndio, ndio. Mwingi, unyama mwingi.
Sawa sawa. Unajua kuna wakati mwingine bwana kuzeeka ni wewe mwenyewe maamuzi yako. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Vizuri. Na nataka kujua ilikuwaje ukahamia Temeke Wireless wakati wewe ni mzaliwa wa Udoe.
Ehe, unajua zamani Huku Temeke kulikuwa bado shamba. Sasa ilivyofika miaka 70 70 ile zikawa zinajengwa nyumba za National Housing. Kwa hiyo watu wa Kariakoo wakawa wanahamia Magomeni, wengine Temeke. Kwa hiyo baba yeye akawa amehamia Wireless.
Wireless.
Kwa hiyo tulikuwa tumehamia Wireless.
Aha. Sawa sawa. Na ukiwa unasoma pale Kibasila Primary Umishumta ulicheza?
Umeshumta sikucheza.
Na ukiwa sekondari Umiseta mpaka level ipi?
Umisenta nilicheza. Nilicheza level ya kawaida tu ya
Taifa kucheza yale mashindano ya taifa ile Umiseta, sasa nchi nzima wanafunzi wa sekondari wanakutana huku kufika.
ile sikucheza.
Aha, sawa sawa. Na hii Sacramento Kids ndio timu ambayo uliibukia kisoka.
Nilibukia na Temeke Squad. Maana ziko jirani, kuna moja iko kwa nyuma hivi na nyingine iko kwa nyuma yake.
Ndiyo, ndiyo. Nataka kujua kama kuna wachezaji ambao ulianza kucheza nao tangu wakiwa wadogo alafu na wenyewe baadaye mkaja kujikuta wote mnacheza Premier League. Wapo kama kina nani?
Wapo Ramadhan Leni,
Ramadhan Leni ya Bega, Theophil rest in peace bwana. Mwingine?
kina Edward Chumila,
Edward. Sawa sawa, okay. Baadaye mkakutana na Simba wote. Sawa sawa. Na ndo hapo Temeke Squad ndo ulikuwa nao.
Ndio.
Na hii Berlin ya Mikoroshini?
Berlini, baada ya kutoka Temeke Squad nikawa nimekwenda Berlini kwa sababu hiyo Berlini ilikuwapo wachezaji kama wanane hivi tunacheza Sigara. Yani kama ikitokea kikombe huko Berlini tunakuja kwenye kikombe.
Ilikuwa ndondo ile.
Lakini wengi tuko Sigara.
Kwa kama Sigara walikuwa na squad.
Sigara mimi waliniona Berlini.
Walikuwa na Berlin ndo akusajili mwaka 81. Kocha gani alikupokea pale Sigara?
Mansur Magram.
Mansur Magram bwana, rest in peace Zagalo na Badi Saleh.
Na Badi Saleh.
Sawa sawa. Ulikuwa mseto mzuri sana wa walimu. Sawa sawa. Wakati huo ilikuwa daraja la ngapi Sigara?
Ilikuwepo daraja la tatu kwa sababu ilikuwepo zamani unaanza ubingwa wa mkoa, ukitoka ubingwa wa mkoa unaenda kanda, ukitoka kanda unaenda vituo.
Bingwa wa mkoa kama sasa hivi.
Vituo ndio unapanda ligi kuu.
Ilikuwa ligi nzuri sana wakati huo.
Na sisi ndio tulikuwepo kuanzia 81 mpaka 84 mpaka 85 mimi naenda Simba, sisi tulikuwa mabingwa mkoa Sigara.
Sawa. Sawa sawa. Wakati ukiwa Sigara pale, japo ilikuwa anacheza ligi ya mkoa, ya kanda, lakini bado soka ilikuwa na msisimko wake. Unaweza kuambia mechi ipi ulicheza Sigara ni kama mechi ya alama huwezi kuisahau, iwe yeyote ya kanda, ya ligi ya mkoa, lakini
Mechi naikumbuka vizuri kabisa ilikuwa kombe la Jengo.
kombe la Jengo.
Tulicheza fainali na Yanga, tuliwafunga 1-0 na nilifunga mimi.
Okay, wapi ilikuwa huko?
Uwanja wa Taifa.
Uwanja wa Taifa. Nyinyi mko daraja ngapi?
Sisi ndo mabingwa wa mkoa daraja la pili.
Okay. La pili, mkawafunga Yanga ya ligi kuu goli 1-0.
Moja.
Bwana, mechi ilipigwa Uwanja wa Taifa ambao sasa hivi ni Uwanja wa Uhuru.
Shamba la Bibi.
Goalkeeper wa Yanga alikuwa nani?
Gokipa Yanga alikuwa Joseph Fungo.
Joseph Fungo, kamtungua bwana 1-0, Yanga anakaa mnachukua kombe la Jengo.
Ndio.
80 na ngapi?
Ilikuwepo 83 ile.
Sio 82.
Kitu kama 83, 82, kitu kama
Si Yanga wao kwenye semifinal waliwatoa Pani.
walitoa pani, ilikuwa 82.
Nakumbuka hiyo mechi.
Unakumbuka ile?
Yanga waliwatoa Pani. Baada ya kuwatoa Pani wakadharau na sawa.
Sisi tulianza na Simba tuliwafunga 2-0. Alafu finali tukacheza na Yanga.
Sawa sawa. Kombe la Jengo bwana, michuano bwana.
Na mechi zote mimi nilifunga magoli, na Simba nilifunga na Yanga nilifunga.
Okay. Golikipa kwa Mkandawile.
Alikuwa Mkandawile.
Sawa sawa, Bob Chopa huyo bwana. Bwana, hebu kwanza niambie ili jina Bob Chopa ulilipataje?
Ili Bob Chopa amenipa tu wapenzi.
Kwa sababu gani? Maana kila jina linakuwa lina
Unajua mnapiga sana vichwa, magoli mengi sana ya vichwa. Kwa hiyo ina maana ile chop ile unapiga kichwa mnapata goli.
Okay. Sawa sawa. Vizuri sana. Na wakati Sigara nadhani baada ya mafanikio yale ya kuwafunga funga Simba na Yanga na kucheza vizuri kwenye ligi ya mkoa ndo ukasajiliwa Simba.
Ndio.
Simba sasa nani alikufuata kusajia ule ushawishi nani aliuleta? Nani alikufuata?
Kulikuwa na team manager wa zamani alikuwa anaitwa Alhaji. Alhaji alikuwa anakaa Tandika magorofani, unamjua?
Alhaji nani?
Alikuwa anamuita Alhaji Alhaji.
Team manager. Baadaye alikuwa mwenyekiti?
Yeye alikuwa manager tu. Na kulikuwa pona Tandika magorofani.
Alikuwa anakata kama gorofani. Kipukuswa.
Alikuwa anaitwa Alhaji, alikuwa anamuita Alhaji. Alikuwa anapenda sana shingo yake kufanya fanya hivi. Akiongea hivi. Alafu na Waarabu wa Kitomondo wale.
Na Waarabu wa Kitomondo.
Kina Sharifu, Abubakar Sharifu.
Okay. Ndo walikupa mzigo.
Ndio walinifuata wale. Ikabidi wakaja kwa baba wakaongea, ndo babangu mi Simba.
Babako wewe lakini Yanga.
Sisi hakuna Yanga, sisi wote Simba nyumbani.
Sawa. Wakaongea naye?
Wakaongea naye, wakafanya maelewano na mimi tukaelewana nao, ndio wakanichukua.
Ulichukua shilingi ngapi?
Kipindi kile nilichukua 150,000 kipindi kile.
150,000 mwaka 84 85. Da, ile Temeke ungeamua wewe Mbagala singekuwa yote ya kwako leo. Lakini wewe ukaenda kulia bata tu.
Hamna, fanya tu mambo ya kawaida.
Kwa sababu kipindi kile 150,000 85 kama wewe ungeamua, kwa sababu wakati huo mji unaisha Temeke mwisho. Na kwa Azizi Ali hapa kidogo na kwenyewe uwanja kwa sababu ya sawa saba tu ile. Kwenda huku kote huko hamna kitu. Kwa hiyo ungeamua 150,000 wewe ungenunua ile Mbagala yote ingekuwa mali yako.
Na sasa ilikuwa inatoka hela kwa awamu, sio kwamba inatoka mara moja.
Haya bwana, sawa. Okay. Kocha aliyokupokea Simba ni nani?
Abdalla Kibadan.
King Kibaden. Sawa sawa. Na pale utana na washambuliaji gani pale Simba?
Pale nikutana na kina Zamoni Mogela, Sande Juma, Malota Soma, Zuberi Magoa, Ibrahim Malekano,
Si mchezo.
Masteka. Si mchezo.
Ulifanikiwa kupata namba kwenda ndani ya
Mimi nilifanikiwa kupata namba yani na
ukawapanga pangua namba 1 striker. Ulikuwa na dabu na nani pale 9 na 10?
pale nacheza mimi na Zamoni Mogela, namba 11 nacheza Malota Soma, namba 7 Sande Juma. Namba 8 Mtemi Ramadhani, 6 Ramadhani Leni.
Ino alikuwa na
Namba 2 Kiwelu Musa, namba 3
Innocent. Aanza moja basi. Golini Paze kwa ameshaondoka.
Paza alikuwa ameenda Sudani, Mkandawile, namba 2 Kiwelu Musa, namba 3 Asman Maulidi Bigman, namba 4 Tobias Nkoma au Twalibu Hilali, sentafu Lila Shomari.
Mkandawile. Kiwelu Musa.
Namba 6 Ramadhani Leni, 7 Sande Juma. Namba 8 Mtemi Ramadhani, 9 mimi, 10 Zamoni Mogela, 11 Malota Soma.
Si mchezo. Sawa sawa. Na mechi yako ya kwanza kabisa kucheza pale Simba ilikuwa ni mechi gani?
Mechi yangu ya kwanza kabisa kucheza Simba ilikuwepo kwenye ligi Bukoba. Tulicheza na RTC Kagera, tulishinda 3-2, mimi nilifunga goli 2, Ramadhani 1, Ramadhani Leni akafunga 1.
Akafunga goli moja.
Ndio mechi yangu ya kwanza hiyo.
Sawa sawa, Teofila Bega wa Bongo. Kombe la Washindi mwaka 1985 raundi ya kwanza, Simba inaitoa Eritrea Shoe Factory ya Ethiopia kwa kuwafunga jumla magoli 6-0, 5-0 hapa na 1-0 kwao.
5-0. Na moja kule.
Ulicheza mechi yoyote kati ya hizi mbili?
Zile sikufanikiwa kwa sababu jina langu lilikuwepo lilichelewa wakati Simba wananichukua mimi, jina langu lilikuwepo limechelewa kuingia CAF. Lakini nilikuwepo, tulikuwa pamoja, tunasafiri yote, tunafanya mazoezi yote, kila mimi nilikuwa nacheza ligi.
Okay. Okay, sawa sawa. Ila na ile mechi dhidi ya El Ahly Simba wanamfunga El Ahly 2-1 kule kwa kambini.
Nipo niko kambini 2-1.
Okay.
Goli alifunga Mtemi Ramadhani na Zamani Mogela.
Sawa sawa. Na ukiwa pale Simba uliwahi kucheza mechi yoyote dhidi ya Yanga? Mechi ipi kama unaikumbuka?
Tulicheza mechi moja tulitoka draw.
1-1. Goli anafunga Mogera la kwenu.
Moja nimefunga mimi, moja kafunga Omar Hussein. Omar Hussein ndo kaanza kufunga goli.
Omar Hussein afu na wewe.
Alafu la pili, alafu mimi nikarudisha.
Okay.
Raundi ya pili ndo tulicheza mechi tukagoma sisi kwa sababu Yanga walipewa penalty, sisi tukagoma. Ndio ilikuwa mechi yake ya pili.
Si halali lakini. Penalti si halali.
Ile
Golikipa ogopa.
Twalibu yale anaotoa mpira ulikuwa hujaingia lakini hujavuka mstari, kaweka okoa.
Twalibu anakwenda kuchukua mpira bwana kama ulikuwa sasa Twalibu kwa hili kaenda kuokota ule mpira kwa mkono. Unajua ilivyokuwa ile incident au umesahau?
Ule mpira ulikuwa umepigwa kona na Omar Hussein, Mabedi Mziba akapiga kichwa, ukawa unaingia Twalibu akautoa, lakini ukawa hujavuka mstari.
Kona Omar Hussein. Ehe. Ehe. Afu akaenda kushika kwa mkono. Yeye alikwenda kuushika. Twalibu alifikiri sijui akaushika ule mpira, umeelewa?
Ndio.
Baada ya kuushika refa ndo akatenga penati.
Ndio.
Mechi nzito zile. Mtoto wa Singida sijui alimchanganyia nini, akaona maluelue. Mechi nzito, mechi nzito.
Sasa mechi nzito, ndio.
Mimi nishakushuhudia pale mechi, Gaga alikuwa hajawahi kukosa penati.
Yeah.
Simba na Yanga hiyo. Umeona bwana, kaenda kapiga mti huu umekula nguzo, ile nguzo ilicheza yani ile mbaya, na ile nguzo za kizamani zinashindiliwa na zege chini.
Umegonga nguzo ile. Nakumbuka ile sana, nakumbuka.
Shamba la bibi. Mechi Simba na Yanga mechi nzito.
Ndio.
Mechi nzito. Kuna beki alisajiliwa kutoka huko Milamba anaitwa Jobe Ayubu, akapewa mechi ya Simba na Yanga. Kila akicheza anakuambia mbona kama uwanja umekaa hivi.
Jobi Ayubu.
Kocha alikuwa sijui ndani sijui sasa anambia uwanja umekaa hivi, mbona unauona uwanja umekaa hivi? Kocha angalia vizuri, uwanja umekaa hivi.
Ndio.
Anambia hiyo ndo Simba na Yanga.
Simba na Yanga si mchezo.
Twalibu mpaka leo huwa hanyoshi maneno. Yaani huwa haelewi kwa nini alishika ule, alikwenda kuchukua ule mpira. Of course ilikuwa kuna controversy za refa na nini, lakini alikuwa bado hajafanya maamuzi refa.
Ni kweli. Ndio.
Na Rajab Rashid Msingida na ni kama ishu ya hiyo penalty ya Gaga hiyo ni kama ishu ya yule Rajab Rashid yule mechi ya Simba na Yanga ile ambayo Gaga alikosa penalty.
Ndio. Ndio.
Yule bwana naye sijui kasikia filimbi sijui vipi, umeona bwana akaenda kaushika mpira refa akatenga.
Mpira.
Umeona. Sawa.
Ehe.
Bob Chopa, umewafunga Yanga kwenye mechi ya goli 1-1, na kwa ujumla katika utumishi wako Simba, mechi ipi ambayo ulicheza uwezo ukaisahau unasema hii mechi ni ya kumbukumbu kubwa katika historia yako ya mpira?
Katika mechi nakumbuka tulicheza na Kenya Breweries, tulichezea Mwanza, tulitoka 3-3.
Si mchezo, goli 6 zinatinga kimiani. Mwaka gani ilikuwa?
3-3. Ilikuwepo mwaka 85.
85. Okay, mechi ya kirafiki au klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati?
Ilikuwa mechi ya kirafiki. Ya kirafiki.
Kwanza kuna klabu bingwa ilifanyika Sudani, unakumbuka? Ulienda?
Ile Sudani mimi sikuenda.
Au kwenda? Okay.
Ile ndio ilikuwa kipindi hicho mimi ndio Simba wananichukua, yani ndio mambo ya usajili.
Ndio. Hiyo mechi wafungaji wenu
Tulikuwa mimi nilifunga goli 2 na moja akafunga Mtemi Ramadhani. Toka 3-3.
na wale
Na wale wa Kenya wale siwakumbuki, siwakumbuki.
wakumbuki enzi za kina Bobo Gola hizo. Sawa sawa.
Siwakumbuki.
Okay. Na ghafla tu ukaondoka Simba baada ya msimu wa mwaka 1987. 86, 87 ndo umeondoka.
87 ndio ilikuwa, unajua kulikuwa na kampeni ya Arusha kule, walikuwa wanataka timu ya ligi kuu.
Ilikuwaje ukaondoka?
Kwa hiyo wanataka wachukue wachezaji Tanzania nzima wa point. Kwa hiyo ikatoka mimi nikatoka Simba na Lila Shomari na James Kisaka. Alafu wakamchukua Gaga kutoka Prisoner. Alafu wakaenda Dodoma wakamchukua Chazi Mgodo kutoka CDA. Alafu pale pale Arusha kulikuwa na wachezaji kama watatu hivi, Mwanga Luea na Mohamed Mateneke. Alafu Morogoro wakamchukua beki mmoja anaitwa Ali Pande.
Si mchezo.
Alafu wakamchukua tena winga mwingine kutoka Kurugenzi Maso anaitwa Mohamed Mateneke na Albinus Singa. Na kocha alikuwepo Jage Selemani Gwaje.
Kocha Seban Gwaje.
Si unamkumbuka? Ndio alikuwa kocha.
Na baadaye alikwenda Kayuni nafikiri, sijui Kayuni.
Baadaye alikwenda Kayuni baadaye.
Pamoja na hayo, Ndovu ilikuwa na wachezaji wengi wazuri, ila haikuwa na maajabu. Iliishia tu kuwa timu yenye wachezaji wazuri na haikuacha alama yote katika soka ya Tanzania.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unajua alama ni kuchukua taji hivi. Imeshindwa nini? Yaani Ndovu, umenikumbusha Ndovu bwana. Maana ukisikia hata watu wanakuambia kuhusu Ndovu wanakumbuka wachezaji ambao wamepita pale Ndovu.
Ndio.
Lakini haikuwa na maajabu. Kwa nini?
Ligi unajua ilikuwa ngumu kwa sababu sisi tulikuwa tunaishia nafasi ya 5 ya 6.
Lakini kuna wachezaji wazuri unajua.
Tulikuwa na wachezaji wazuri
Hujawataja wachezaji wengi. Ndovu ilikuwa ina wachezaji wazuri sana.
Ndio.
Ambacho mimi nakumbuka kipindi kile. Kwanza Mungu ampumzishe kwa amani Adam Brown, amefariki juzi. Tunajua Adam Brown amefariki juzi.
Ndio. Yule.
Ni mmoja kati ya wadau wa soka ambao walijitoa sana pale Arusha.
Ndio.
Na si soka, michezo kwa ujumla.
Ndio.
Adam Brown ni baba wa wanamichezo wengi miaka ya 80 mwishoni mpaka 90.
Sasa.
Pale Sheikh Amri Abeid akifika Adam Brown anajua baba wana michezo amefika, meja wa zamani wa timu ya taifa, na alimtumwa.
Ndio. Na alimtumwa.
Nilichokuwa nakisikia nikija Arusha, kwanza Ndovu wenyewe unajua timu ambayo wamiliki wake wauza kilaji. Kwa hiyo unasema ilikuwa inaweza kwamba Ndovu, wachezaji wa Ndovu walikuwa wanapenda sana Bata na Totos kwa sababu ule mji umebarikiwa Totos na Bata kule ndo kwake.
Breweries.
Kwa hiyo nyinyi mlikuwa watu wa starehe sana, na ndo hivyo mlikuwa watu wa starehe sana.
Aha.
Wakati umefika mseme kweli, na mlikutana watu wa Bata watupu pale.
Aha. Ndio, ndio.
Ikawa hata mazoezi yenyewe ndo hivyo, mnakezea ufaza tu, mnakuja watu mko tingasi, watu mna mahangover, wepesi hata hivyo. Mkisikia Simba na Yanga ndo mnafungiwa kambini, mkija ndo mna amazing performance, wanasema bwana Ndovu bwana, lakini timu linashuka.
Aha.
Ndio. Funguka sasa.
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
Hata ukisema ni kweli nakwambia ndo nimeongea. Tueleze wewe kwa nini Ndovu haikuwa na maajabu. Sema tu ukweli.
Performance yani ilikuwepo, watu wanajitahidi lakini ndo unajua tena ligi.
Sawa. Mwaka 95 ukaenda Majimaji ya Songea. Kocha alikupokea nani pale?
Kocha pale alikuwepo anaitwa Peter Mwina, alikuwa kocha mchezaji na mchezaji.
Na pale kuna mechi labda ya kutusimulia ulicheza, unadhani uliacha alama?
Pale mimi nilicheza nusu msimu tu ndo nikaacha mpira.
Mechi gani ambayo unaweza kusema ya kukumbukwa ukiwa pale kusimulia?
Pale tulicheza mechi moja, lakini tulicheza na Ushirika Moshi. Tulitoka 2-2, mimi nilifunga goli moja na lingine akafunga Kampira, Ahmed Kampira.
Ulicheza Mohamed Kampira. Hebu tutajie maji maji yenu, golini alikuwa nani?
Majimaji yetu wachezaji wamenitoka toka sana, si unajua ile sikukaa sana.
Na hivi kukaa sana pale. Sawa sawa. Nakumbuka mwaka 85 uliitwa timu ya taifa. Kocha gani ambaye alikuchagua?
Alinichagua, walikuwepo makocha wawili, alikuwepo mzungu anaitwa Jeff Hudson na Joy Bendera.
Na Joe Bendera. Sawa sawa. Kuna mechi uliicheza yoyote Taifa Stars?
Kuna mechi nilicheza, tulienda kwenye sherehe za uhuru wa Malawi. Nilicheza mechi mbili zote, mechi za kule tulicheza moja ya Blantyre, moja ya Mzuzu, moja ya Lilongwe. Zote tulitoka draw.
Okay.
Mimi nilicheza Blantyre na Lilongwe bila bila, hatukufungana.
Ukufunga au kufunga lakini okay.
Alafu tukaenda kwenye challenge Zimbabwe.
Sawa sawa. Na Taifa Stars yako wewe ilikuwa inapangikaje? Hebu tutajie golini.
Golini ilikuwepo anacheza Yusuf Abedi.
Yusuf Abedi golini, fullback mbili
Goalkeeper Kiolu Musa au Rafael Paul.
au Rafael Paul tatu.
Namba 3 Abdalla Boli, namba 4 au Samri Ayubu.
Au Samri Ayubu.
Namba 4 alikuwa anacheza Asman Juma Chama
Jogoo.
na Lila Shomari.
Alila Shomari.
Namba 6 Ramadhan Leni au Octavani Mlope. Namba 7 Sande Juma. Namba 8 alikuwa anacheza Temi Ramadhani. Namba 9 alikuwa anacheza Zamoni Mogera, 10 Madaraka na Celestin Sikinde Mbunga.
Sawa sawa.
Ndio list ilikuwa inaanza.
Wa kutisha wengine benchi hapo.
Benchi wapo, nipo mimi, yupo Alfan Ngasa, yupo Samri Ayubu, yupo Hamis Gaga, yupo, unajua zamani wachezaji walikuwa wengi wazuri, wengine wamenitoka toka kidogo.
Yule wa Tanga hujamtaja.
Nani? Kulikuwa na beki mmoja wa Tanga alikuwa anaitwa Hassan Juma Masikio. Naye mimi naye ndo tulikuwa wadogo, ndo tulichagua timu ya taifa.
Sawa sawa. Sasa unasahau vipi leo? Sawa. Ndio uzuri wa kujua mpira, tunapeana support. Kuliko ungemweka hapa na Songea kijinga hapa. Ingekuwa hatari.
Ndio.
Sawa. Umesema hujaangalia mechi ya Taifa Stars juzi. Lakini je, unafuatilia mpira wa Tanzania kwa sasa hivi? Maana Azam TV tumeichukua soka kutoka kusipojulikana na kusogezea kwenye kiganja chako pale ulipo.
Ndio, ndio,
Unakunywa kahawa huku unaangalia runinga, unaangalia football.
ndio, ndio.
Unafuatilia?
Unajua siku za nyuma nilikuwa sifuatilii kutokana nilikuwa na matokeo yanakuwa mabaya, kwa hiyo nikawa sifuatilii kabisa mpira.
Matokeo mabaya kivipi?
Hawafanyi vizuri, yani watu hawajitumi, sio wachezaji.
Kina nani? Wa timu gani?
Timu zetu na timu ya taifa.
Timu zipi?
Sasa nikawa sifuatilii sana.
Bob Chopa bwana. Kunambi anacheka sana. Sasa sikia nikwambie Bob Chopa. Unafuatilia siku hizi soka ya Tanzania na unaona, hebu kwanza tuanzie kwenye ligi yetu ya hapa nyumbani.
Ndio.
Unaionaje ligi ilivyokuwa?
Ligi ya sasa hivi inafanya vizuri.
Okay.
Imepanda, inafanya vizuri.
Na klabu zetu sasa hivi?
Klabu zetu nazo zinajitahidi, lakini wachezaji wazawa tu ndio wanakuwa wananiangusha kutokana nao wageni wengi ndio wanakuwa wanapata nafasi, wachezaji wazawa wanakuwepo hawajitolei, hawajitumi yani. Kwa hiyo unakuta wachezaji wazawa hawapati nafasi, unakuta kwenye timu wachezaji 9 wageni, 3 wa wazawa. Wakati sisi zamani ilikuwepo wazawa tupu.
Si klabu zilikuwa hazina uwezo wa kuajiri wageni?
Lakini wachezaji walikuwepo wa nje wazuri unaoweza kuwachukua wakawaleta, lakini
Lakini kama unaniambia kwamba sheria zilikuwa zinaruhusu wakati wenu nyinyi wageni waje, wangekuja wageni kama hivi nyinyi wazawa mngecheza kwa wingi, Bob Chopa?
Sisi tungecheza, tuko na uwezo mkubwa.
Kwa nini unafikiri vijana wa sasa hivi wanakosa nini haswa?
Yaani hawajitumi, afu hawana ule mwamko wa kusema kwamba mpira ndo kazi yangu, yani chukulie kama kazi yani.
Hawajitumi. Ushauri wako sasa kwa wanasoka wazawa?
Wajitahidi, wajitume.
Okay.
Wajitume.
Sawa sawa. Pamoja na kwamba wajitumi katika wachezaji unaowafuatilia wazawa, umeona bwana, kwenye nafasi yako ya forward, yupi ambaye anakuvutia sasa? Huyu akipata vitu fulani hivi atakuwa striker chuma huyu.
Kwa sasa hivi kama yule Jabili yule, kama anajitahidi atakuwa mchezaji mzuri. Anwar Jabili.
Jabir Anwar Jabiri.
Yule.
Kwa hiyo unafuatilia mpira, mtaja mtu Kagera Sugar sijui huko Dodoma Jiji.
Striker.
Kwa hiyo unafuatilia Anwar Jabiri, ni kweli hata mimi naungana na wewe. Sawa, all in all kuna wachezaji ambao wa kigeni wanaocheza hapa nyumbani. Yupi ambaye unasema huyu anakula hela yetu kihalali kuliko wengine wote?
Chama.
Clatous Chota Chama. Watu wanasema bwana, kuna wakati wenu kuna watu walikuwa wanajua kuliko Chama, lakini wengine generation ya sasa hivi sasa au ndo kina Kamwe kina Ibu anakuambia huyu Chama huyu atufikiri kama uko nyuma Bongo ashakutokea mtu kama huyu.
Hamna, walikuwepo kina Ramadhan Leni.
Kwa hiyo wanakuambia kama yule Teofila Bega Ramadhan Leni Chama aingie.
Agusi kabisa Chama kwa Ramadhan Leni, agusi.
Sasa sikia nikwambie. Director na rewind hii tape. Naomba director, naomba kwanza umzumu huyu Bob Chopa akiwa anazungumza comparison ya Chama na Ramadhan Leni ambaye sisi tulimuita Teofila Bega enzi zake. Alafu kesho nenda kamrekodi Baruani Muuza anamzungumza vizuri Ramadhan Leni, Teofila Bega alikuwaje. Bob Chopa, tupe maoni yako. Clatous Chota Chama na Ramadhan Leni wakati wake. Nani wangekuwa wanacheza pamoja, nani angekuwa anaanza kwenye timu?
Ramadhan Leni ingekuwa naanza.
Kwa nini?
Kwa sababu ana vitu vyote kama alivyokuwa navyo Chama na vitu vyote, sema yeye na ufundi ulikuwa umezidi sana Ramadhan Leni.
Kwa nini mlimtaga jina Teofila Bega?
Kwa sababu ya kazi yake tumfananisha na mchezaji wa Kamerun.
Teofila Bega. Sawa. Bob Chopa. Director wangu Bwana Salim anasema japokuwa kumuona Teofila Bega huyu Salim sasa, lakini anakuambia Chama msimfananishe na mchezaji yoyote. Director anasema tetea hoja yako. Yeye anakusikia hapa.
Hapana. Ndio.
Sasa hebu mpe elimu, mwambie mwanangu Salimu, ukuwahi kuona mpira miaka hiyo, lakini mwambie Salimu, mwambie, mwite kwanza kwa jina Salimu.
Pia Bwana Salimu kuwahi kuona mpira kwa siku hizo, lakini huyo Abega huyo Ramadhan Leni alikuwa hatari. Alikuwa hatari sana.
Weka nukta.
Waulize watu wakubwa wanaojua.
Weka nukta, tuishie hapo hapo. Sports hii awamu ya kwanza leo tutie nanga hapo, muda uruhusu, muda ni mfupi na mambo ni mengi. Bob Chopa, tunakushukuru sana kwa kuja, mnyamuzi wangu. Kula tano kwanza, unyama mwingi.
Asante sana.
Hebu simama kwanza watu waone hiyo New Balance. Unajua sogea mbele kidogo. Unyama mwingi, umeona bwana. Sasa hii ni message kwetu kwamba inabidi na kina Kunambi pia wajue kwamba usikubali kuzeeka.
Ndio.
Chuma hicho miaka 61.
Au sio?
Chuma hicho miaka 61, lakini ukimuona kama na miaka 42 vile. Safi sana brother. Okay. Mimi na wewe tutaondoka pamoja leo katika awamu hii ya kwanza ya Sports AM.
Asante. Sawa.
Unyama mwingi umenikosha mnyamuzi wangu.
Au sio?
Chukua kofia yetu hiyo. Umeona bwana. Alafu kofia vile vile vaa tu, vaa tu Bob Chopa, vaa.
Sawa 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 sawa.
Kofia ya Kinyamwezi, umeona Dingles. Wakati wenu kama mnahitaji hii baseball au sio?
Hii baseball.
Alafu ni Dingles sio jizi.
Dengris.
Sawa, wenzetu.